Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kuitambulisha platform ama jukwaa jipya ambalo limetambulishwa na Cardano Foundation linaloitwa REEVE. REEVE ni mfumo ama naweza kusema ni jukwaa ambalo linaweza likatumika kutoa ripoti za kifedha, na jukwaa hili ni zuri ama ni mahususi kwa taasisi kama vile NGO ama taasisi zozote za umma ama pia kampuni ambazo zinataka kuhifadhi taarifa zake za kifedha katika njia ambayo ni salama na ya uhakika ambayo itakayokuwa kwenye blockchain. Hii ni maendeleo makubwa ya teknolojia na yanasaidia kwa sababu yanaweza yakasaidia kuhifadhi taarifa katika mfumo wa kisasa zaidi ambao umeboreshwa, ambao ni salama na ambao hauwezi ukachakachuliwa. Na taarifa hizi manake zitakuwa kwenye blockchain, manake zitakuwa ni zinaendeleza uwazi, zinahakikisha kwamba kunakuwa kuna uwazi. Na baadhi ya watu ambao wanaweza kuzitumia kama nilivyosema awali ni NGO, makampuni binafsi ama taasisi tu za umma zozote. Cha kwanza inakuhakikishia kwamba taarifa zako ukizihifadhi hazitaweza kuchakachuliwa ama kubadilishwa. Lakini pia kunakuwa kuna urahisi ama wepesi wa kuaudit kwa sababu zile ripoti zinakuwa ni za wazi na mtu yeyote anaweza ama audit anaweza akazipitia na akakuta kwamba hamna ujanja ujanja wote ambao umefanyika katika kuhifadhi taarifa za fedha. Na kwa mfano taasisi mojawapo ambayo inaitumia ni Cardano Foundation, yenyewe pia ni mojawapo kati ya watu ambao wameanza kuhifadhi taarifa zao kwa kutumia jukwaa hili la REEVE. Na ukitaka kufahamu zaidi au ukitaka kufanya majaribio, ukitaka kutumia, unaweza ukatembelea website yao ambayo ni reeve.technology na ukaona taarifa ambazo tayari zimeshahifadhiwa na pia ukajaribu kulitumia. Lakini habari nyingine njema ni kwamba jukwaa hili ni open source, kwa maana kwamba hizi code ambazo zimetumika kulitengeneza hili jukwaa ziko wazi kwa mtu yoyote kuweza kushiriki, kuongezea ama kutumia kwenda kutengeneza jukwaa lake na yeye binafsi. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri na ni ishara nzuri, kwa sababu kodi inapokuwa open source, maanake kila mtu anaweza akaiangalia akaona kama kuna madhaifu yakanyoshewa kidole mapema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni jukwaa zuri na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo blockchain inaweza ikatumika au niseme ni hatua kubwa ya kuonyesha namna gani blockchain inaweza ikatumika katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo taarifa zote za kifedha kwa sasa hivi zinaweza zikahifadhiwa kwenye jukwaa hili, na salute kwa Cardano Foundation kwa kulitengeneza jukwaa hili. Kwa hiyo kama una swali lolote usisite kuuliza ama kuwasiliana nao, lakini pia unaweza ukatembelea website ya cardanofoundation.org/reeve ukapata taarifa zaidi. Nikushukuru sana kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.